Karibu katika dawati la habari kuu. Leo ni kumbukizi ya safari ya Samia Suluhu Hassan na usukani wa urais Tanzania. Wananchi wapaza sauti bei za bidhaa kupanda kuelekea sikukuu ya Eid el-Fitri. Jeshi la polisi lasema usalama umeimarishwa, wazazi wachunge watoto wao kipindi hiki cha Eid. Yanga walia na bodi ya ligi, kwa nini viporo wao tu? Simba mnyama anacheka mtani kudondosha alama. Salam, jina langu Ismail Kawambwa, ninakukaribisha. Kiza kilitamalaki. Siku mbili tu baadaye taa ikawaka. Sasa zimetimia siku 1826 tangu Samia Suluhu Hassan kukamata usukani wa rais wa Tanzania. Siku mbili baada ya mtangulizi wake hayati Dr. John Magufuli kufariki dunia angali madarakani. Katika kipindi hicho cha miaka 5, Rais Samia ameongoza nchi kupitia mabadiliko mbalimbali ya kisera, kiuchumi na kidiplomasia, akisisitiza maridhiano, uwazi na ushirikiano wa kimataifa. Uongozi wake umeacha alama muhimu kwenye kuimarisha mahusiano ya nje na kukuza uchumi wa ndani kupitia utalii, miundombinu na uwekezaji.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wakati waumini wa dini ya Kiislamu Tanzania wakiungana na wenzao ulimwenguni kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri, wananchi wapaza sauti kulalamikia bei za bidhaa kupanda.
Najua panapotokea kitu kipya na mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao umeungana na Kwaresma, wafanyabiashara wanapatiwepo advantage ya kupandisha vitu.
Wafanyabiashara wanapandisha bei. Wanapandisha, yani nguo unakuta labda ilikuwa 10,000 wanapandisha inakuwa 15,000 mpaka 20,000. Kwa hiyo wanapandisha bei kulingana na sikukuu.
Mara hii vitu vimepanda kidogo. Sababu ya labda leo tu wameona sikukuu ndo, kwa sababu hasa vimepanda leo. Siku zote kwa bei ya size, lakini vimepanda leo vitu. Wenyewe wanasema kwamba leo ni finali. Leo ni siku ya mwisho, kwa hiyo wanaongeza kitu kidogo.
Bei imepanda, vitu vipo juu na vitu vyenyewe hata matoleo mapya hamna.
Msemaji wa jeshi la polisi nchini David Misime amesema usalama umeimarishwa nchini kipindi hiki kuelekea sikukuu ya Eid. Aidha, amewataka wazazi wachunge watoto wao kwa kujua wapi walipo, wapo na nani na wanaenda kusherehekea sikukuu wapi.
Jeshi la Polisi linapenda kueleza kuwa hali ya usalama ni shwari na limejipanga vizuri na litaendelea kushirikiana na viongozi katika ngazi ya taifa, mikoa, wilaya na kata ili maeneo watakayopanga kufanyia sala ya Idi ikiwepo misikiti iendelee kuwa na amani, utulivu na usalama wakati wakimwomba na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Aidha, hali ya usalama itaendelea kuimarishwa katika maeneo ambayo familia, ndugu na marafiki wataona ni sahihi kwao kwenda kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitr. Tahadhari inatolewa kwa wazazi na walezi wakati wanasherehekea sikukuu ya Eid kuwalinda watoto na kuhakikisha wanakuwa salama wakati wote kama sheria inavyoelekeza. Waepuke kuwaruhusu kwenda kutembea peke yao bila kuwa na uangalizi wa mtu mzima na mwenye akili timamu. Kwa kufanya hivyo, kutawaepusha watoto na madhara kama kufanyiwa vitendo vya kikatili, ajali za barabarani, hatari kwenye fukwe na kupotea.
Suluhu mara mbili mfululizo, mashabiki klabu ya Yanga ya Dar es Salaam wavunja ukimya, walia na bodi ya ligi, wakati upande wa mashabiki wa Simba ni vicheko tu.
Simba, Yanga, Azam na Singida kama nakumbuka. Tumetoka kimataifa siku moja, tumetolewa wote kwa pamoja. Kama tumetolewa siku moja, kwa nini Yanga ina mechi 15, Simba na mechi 12? Kwa nini Azam na Singida wana mechi hizo 15? Azam leo anacheza sawa ya 10 na ngapi? Ya 15. Hata Simba anacheza. Lakini kwa nini Simba ana viporo vya hivyo? Ukisema kuahirisha mechi ya JKT, bado kuna kiporo kingine kinaonekana kilikuwa na maana gani?
Wamejichanganya ndo saizi. Wamefanya usajili mbovu sana dirisha dogo. Usajili mbovu kabisa.
Yaani blaza unamwacha yule Wonder Kid Dennis Nkane unamchagua Okello. Wamepoteana tu, yani sasa ni mwendo kupoteana, bado hawajasema wale blaza. Draw ijayo na Mtibwa tena. Yani mechi ijayo na Mtibwa draw tena. Wale hawafungwi mechi zote hizi. Ni draw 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 hadi anapoteza ubingwa.
Na hapo tumetamatisha habari kuu leo. Langu jina Ismail Kawambwa. Hii ni Daily News Digital. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya Daily News, HabariLeo_TZ, pia SpotiLeo. Usisahau kutembelea YouTube ya Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.